Jioni, hamjambo. Jioni ya leo Mungu wetu ametujalia tena kuwepo hapa ndani ya mfululizo wa wazo hili kuu, uwakili wenye akili, ambapo leo tunalo somo linalosema kitovu cha uwakili. Waweza kuita kiini cha uwakili, waweza kuita msingi wa uwakili. Hii inaweka upana wa swala hili linaloitwa uwakili. Huko mbele yatakayofuata yote yanajenga kwenye hili tunaloanza. Bado sijazungumza juu ya tafsiri ya neno hilo, ninatembea nalo hivyo tu kama lilivyo, uwakili. Lakini hapo mbele siku kadhaa baada ya kuwa tumeanza kuliona kwa hakika msingi wake, kitovu chake, kiini chake, tunavyoendelea ndipo tutaweza kuelewa nini maana ya uwakili. Neno lenyewe hilo, uwakili ni nini hasa? Lakini uwakili wenye akili unataka tuanzie hapa, kitovu, the essence of stewardship, kiini chake, kitovu chake ni nini hicho? Tunaposema uwakili ni kitu gani? Tuombe. Baba yetu, asante kutuita, kutukarimu, kuketi mbele zako hivi leo. Nena neno lako litakaloinua vichwa vyetu, kutupatia ujasiri na furaha ya kuokolewa kwetu. Kila aliyefika hapa anahitaji kuona kiini cha uwakili, na wewe umeahidi kunena nasi maneno ya uzima. Tutendee hivi na kuzidi, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 15. Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 15. Tusome wote, fungua Biblia, mikrofoni zipo. Ningeomba tuweze kwenda haraka katika. Ndio. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu,
Akamweka katika bustani ya Edeni, ailime na kuitunza.
ndio, ailime na kuitunza. Bustani ya Edeni, ndivyo inasema, ndipo alipomweka mtu. Lakini katika bustani hiyo ya Edeni, wakati mtu anawekwa hapo juu kidogo, mstari wa 8, soma mstari wa 8.
Mstari wa 8 anasema, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamuweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
Huyo mtu aliyewekwa katika bustani ailime na kuitunza amewekwa Wapi? Wapi? Upande upi? Mashariki. Ili hatutalisoma, lakini andika tu katika Ezekiel 47 mstari wa kwanza. Kadhalika ni upande wa mashariki. Rudi Mwanzo sura hiyo ya pili, soma mstari wa 9. Mwanzo sura ya pili na mstari wa 9. Kitovu cha uwakili.
Mstari wa 9 anasema, Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho
Anasema kwa macho akachipusha kila mti unaotamanika kwa macho, ndiyo
na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani,
mti wa uzima katikati ya bustani,
na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Vyote viliwekwa katikati kwa karibu sana. Mti wa matunda ya uzima pamoja na ya ujuzi wa mema na mabaya. Kwa nini Mungu aliweka? Akaweka mti wa kuwajaribu. Sio kwa maana Kiswahili ukisikia neno jaribu unaona jaribu jaribu. Ndio maana hata shule nasema jaribio, lakini hamaanishi kuangusha. Jaribio maana yake ni kukufanya kufaa, kuwa imara zaidi. Waingereza wanaita test. Lakini kama ingelikuwa ni kwa kumwangusha, wao wanatumia neno tempt. Yaani mtu anakupatia jambo fulani kwa lengo la kukuangusha, ndio inaitwa temptation. Lakini anapokupatia jambo fulani kwa lengo la kufaa, kuwa bora, kuimarika, inaitwa test. Wanafunzi mara nyingi hawafurahii sana mtihani, test. Lakini tafsiri yake nzuri ni hii: ili waweze kufaa wanapewa test, wanapewa mtihani. Na hata kwenye malezi yote ukifanya kwa watoto bila kufanya testi, hujafanya malezi. Mungu alipomuumba mwanadamu akamweka katika upande wa mashariki wa bustani, katikati akaweka miti miwili muhimu, wa matunda ya uzima na wa matunda ya ujuzi wa mema na mabaya. Ule uliwekwa kuwa mtihani. Na mtihani wa nini hasa? Ilikuwa ni swala zima kuhusu nini? Nenda chini hapo kidogo, soma katika fungu lile la 16, Mwanzo sura ya 2.
Mstari wa 16 anasema,
Anasema
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
kamwagiza huyo mtu, kamwambia waweza kula.
17.
17,
Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile,
huo usile matunda yake,
kwa maana siku utakapokula matunda ya mti utakufa hakika.
ndio ndio utakufa hakika. Ule mti ulikuwepo kwa ajenda moja kuu. Huu utapima utii wako kwa muumbaji wako. Utakapokula matunda haya utakufa hakika. Sasa kwa bahati mbaya hakuishi kulingana na agizo la Mungu, akafanya tofauti na mapenzi ya Mungu. Na Biblia inasema ikabidi afukuzwe. Hiyo ni sura ya 3 hiyo. Akatolewa, na alipotolewa akaweka kerubi aliyelinda njia ya kuelekea mti wa uzima, ili mwanadamu asije akakosa nafasi ya kurudi tena. Ikabidi kwa huruma za Mungu awekewe nafasi ya kurudi tena. Lakini tunakuja kuangalia kwamba kinachoharibika hapa ni swala zima la uwakili.
katika jambo moja linaloitwa utii wa sauti ya Mungu, na hicho ndicho kilichohamisha maisha nje ya bustani ya Edeni, kutotii mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo katika kufanya hayo, Mungu akampatia ufumbuzi ambao yeye atapaswa kuzingatia. Hebu soma katika Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 15. Mwanzo 3 mstari wa 15. Kiini cha uwakili.
Anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa
Anasema, ndiyo, ndiyo, aha, nawe
na wewe utamponda kisigino.
naweka uadui kati ya uzao wako. Anazungumza juu ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka, na atakuja aponde kichwa. Huyu anayesemwa hapo ndiye pekee atakayekuwa ufumbuzi wa kumfanya mwanadamu awe wakili mwema. Lakini lugha inayosemwa, ndio maana tayari maneno wakili huko mbele tutakuja kuangalia vile yanavyofanana na neno utii. Aliambiwa ailime na kuitunza. Sisemi sana leo juu ya kipengele hicho kwa sababu ninafuatilia sana kiini cha uwakili. Huyu anayewekwa anakuja, huyu ndiye atakaye kurudisha tena urudi kuwa wakili. Warumi sura ya 5. Warumi sura ya 5 na mstari wa 18 na 19. Warumi 15 mstari wa 18 na mstari wa 19.
Anasema,
Anasema,
basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu,
ndiyo, kwa kosa moja la alilofanya Adamu la kutokuwa wakili, ulimwengu wote walihukumiwa adhabu.
kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima.
Kuna mmoja atakayefanya tendo la haki na wengi wote wanaingia katika hali ya uzima.
Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja
Kule kutokutii kwa mmoja, hapa Paulo anatueleza ilikuwa ni uasi. Watu wangapi
watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi.
wakaingia kwenye hali ya wenye dhambi kwa sababu ya uasi wa mtu mmoja pekee?
Kadhalika kwa kutii kwake mtu
Na kwa kutii kwake mtu mmoja
watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
tunaingia katika hali ya wenye haki. Sasa huyu mtu mmoja anayemtaja, kwa sababu Paulo anaandikia Warumi akiwapatia upambanishi kati ya Adamu wa kwanza na Adamu wa pili. Huko juu mafungu tuliyoyaacha hapo ya 16, 17, hapo mafungu nenda juu, anaelezea mmoja alitoka kwa udongo na mwingine ametoka juu mbinguni. Huyu wa asili ya mwanadamu yeye anatawaliwa na mauti, huyu anayeshuka yeye atawapatia uzima wote waaminifu. Analeta upambanishi, watu walinganishe, kuna Adamu wa kwanza na Adamu wa pili. Wa kwanza ndiye aliyeleta shida, hakutii huyo wa kwanza. Wa pili yeye anatii. Tutaenda kuona huyu wa pili anatii nini, sio kwa leo, tutakuja kuangalia, kwa sababu hatuwezi kuwa mawakili mpaka tumuone yeye anachokifanya. Kwa sababu hiyo, huyo atakuja. Atakapokuja ataponda nguvu za joka. Haya maneno tutakuja kuiangalia huko mbele, ushahidi wa wazi wa yule ambaye ndani ya maisha yake yupo. Akishakuwepo huyo, hakuna kesi, hamna kitu chochote kile, mambo yote yatakuwa bayana. Na ni kwa sababu hiyo tunahitaji kuangalia kiini cha uwakili. Kiini cha uwakili. Huyu aliahidiwa atakuja, ambaye Biblia imemuita ni Adamu wa pili katika Agano Jipya. Katika Agano la Kale Hakuitwa hivyo, aliitwa tofauti. Nenda katika Mwanzo sura ya 4, soma mstari wa 3 na mstari wa 4. Agano la Kale lenyewe lilimuita tofauti. Soma pamoja nami Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 na mstari wa 4.
Anasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Anasema Sadaka kwa Bwana.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Aha. Habili akaleta wazao wangapi? Wangapi? Wa kwanza. Wa kwanza. Sadaka kwa nani? Endelea msomaji mpaka mstari wa 4.
Nimemaliza.
Nenda mstari wa 5.
Bali Kaini, naomba nirudie mstari wa 4. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Mstari wa 5. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana.
Uso wake ukafanya nini? Hawa ni watu wa kwanza kurekodiwa, wa kwanza kurekodiwa baada ya kutoka katika bustani ya Eden. Kwa Habili na Kaini ndio waliorekodiwa na wanarekodiwa katika ibada, na ibada inahusishwa kafara. Tuko sawa sawa? Yule wa kwanza Kaini alitoa mazao. Wa pili ambaye ni Habili akatoa wazaliwa wangapi? Wa kwanza sadaka kwa nani? Sikiliza tathmini. Mungu akamkubali Habili, Mungu akakubali sadaka ya Habili. Tathmini ya pili, Mungu akamkataa Kaini, Mungu akakataa sadaka yake. Hatuhitaji kuangalia sababu kwa nini Mungu alimkataa Kaini na sadaka yake, ila tukifahamu sababu za Mungu kukubali alichokitenda Habili, tutaelewa kwa nini alimkataa Kaini. Sasa Biblia inasema jambo la kwanza. Jambo la kwanza, alitoa wazaliwa wangapi? Wa kwanza. Yako mambo mawili muhimu hapa. Wazaliwa wangapi? Wa kwanza. Kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 22. Kutoka sura ya 4 na mstari wa 22. Na neno la Mungu linasemaje?
Anasema,
Anasema,
na wamwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
mwambie Farao, ndio, ndio, Mzaliwa wangapi? Kwani Israeli ndiye aliyezaliwa wa kwanza? Nani alikuwa mzaliwa wa kwanza? Si ilikuwa ni Esau? Lakini kwa nini Mungu anamwambia Musa, nenda umwambie Farao, ule uzao wa Israeli ni mzaliwa wangu wangapi? Naomba unapotembea weka kitu hiki kichwani, weka jambo hili. Habili alitoa wazaliwa wangapi? Ndivyo tunaofuatilia kuweza kuona. Mwambie Farao, Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza. Kutoka 12 mstari wa 29. Kutoka 12 na mstari wa 29. Biblia inasemaje?
Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri,
Ndio, usiku wa manane, akawapiga wazaliwa wote wa kwanza katika nchi ya Misri,
Tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama.
Wa Farao, ndio Mungu akawapiga wazaliwa wa kwanza wa Wamisri, kuanzia Farao mwenyewe na wa wanyama wote wa Misri. Kwa nini wazaliwa wa kwanza ndipo linagharimu pigo? Kwa sababu alimwambia Farao, Israeli ni mzaliwa wangapi? Kama hutakubali atoke, nitapiga wazaliwa wa kwanza wako na wa taifa la Wamisri na wanyama wao. Hiyo ndiyo unayosikia Pasaka, Passover. Hilo ndilo ambalo unaiangalia, hawakutoka isipokuwa Israeli mzaliwa wa kwanza anapoondoka, wazaliwa wa kwanza wa Misri wanakufa. Kwa nini Habili alitoa wazaliwa wa kwanza mpaka Mungu aruhusu moto utoke juu ule uteketeze ile kafara? Kwa nini? Hiki ndicho tunahitaji kuelewa, the essence of stewardship, kiini, kitovu, msingi wa uwakili. Na Habili ndicho alichokifanya, na kwa sababu alifanya hivyo Mungu akamkubali. Hesabu sura ya 3 na mstari wa 13. Bado tunafuatilia kwa nini mstari wa kwanza, kwa sababu hoja iko hapo, ili tuweze kuona kilichofanya watoke. Walishindwa kuwa mawakili walichokabidhiwa kwa mujibu wa neno la Bwana, wakala wasichoambiwa kula, wakavuka mpaka, wakatolewa katika bustani ya Edeni, na Mungu akaweka atakayewarudisha tena kwenye uwakili. Na hii ndio tunayofuatilia, mzaliwa wa kwanza. Soma Hesabu 3:13.
13, 15.
Hesabu 3:13.
Okay. 13 anasema, kwa kuwa hao wazaliwa wa kwanza wote ni wangu.
Anasema ni wangu.
Katika siku ile niliyowapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, nikajiwekea wakifu wazaliwa wa kwanza wote wa Israeli, wa wanadamu na wa wanyama,
Ndio, ndio, Aha.
watakuwa wangu.
Asema
Mimi ndimi Bwana.
mimi ndimi Bwana. Tangu nipige wazaliwa wa kwanza wa Misri, kitendo hicho nilikuwa ninatwaa wazaliwa wa kwanza wa Israeli. Sasa nisikize vizuri, Israeli ni mzaliwa wa kwanza moja. Ndani ya Waisraeli ambao ni mzaliwa wa kwanza, wale wote wanaofungua mimba kwa Wanaisraeli na kwa wanyama wao bado nimewachukua. Na sababu ni hii, nilipopiga wazaliwa wa kwanza wa Misri nilijitengea wawe wangu. Kuna nini katika jambo hili? Kwa nini hii lugha inaendelea? Si tu kuanzia Mwanzo, sasa imeingia kitabu cha Kutoka, imehama imeingia kitabu cha Hesabu. Kuna nini jambo hili anapozungumzia wazaliwa wa kwanza? Nenda Paulo anapoandikia Wakristo ulimwengu mzima katika Ibrania sura ya kwanza na mstari ule wa 6. Waebrania sura ya kwanza na mstari wa 6. Kiini cha uwakili.
Waebrania 1:6 anasema, hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni,
Anasema ndio anapomleta mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema
asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu.
malaika wote wa Mungu wamsujudu wote. Na nawaulizeni swali jioni ya leo, labda ni vizuri ili waweze kujua. Hebu soma na mstari wa 5 ndipo watu wa Mungu waweze kuunganisha waone Paulo anaandika juu ya nani huyu anayetajwa. Anzia mstari wa 5.
Anasema, kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote,
Anasema alimwambia malaika upi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Na tena Mimi nitakuwa kwake Baba, na yeye atakuwa kwangu mwana.
Takuwa kwake Baba na yeye atakuwa kwangu mwana.
Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni,
Tena anapomleta mzaliwa wa kwanza ulimwenguni, asema hivi,
asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu.
wote malaika wa Mungu wamsujudu. Naulizeni swali, ni nani huyo aliyekuja hapa duniani na malaika wakaambiwa wamsujudu? Yesu Kristo. Biblia inamtambua kuwa ni mzaliwa wa ngapi? Wa kwanza. Biblia inamtaja ni mzaliwa wa kwanza katika nyanja kuu mbili, ili uweze kuona alichofanya Habili na waliofuata wote katika uzao wa wanadamu, wote wanaoitwa wateule, mashujaa wa imani, ni kwa sababu yake huyu anayeitwa mzaliwa wa kwanza. Na Biblia inamtaja vizuri katika kitabu kile cha Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 15 hata mstari wa 18. Hapa angalia sifa za mstari wa kwanza. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15 hata mstari wa 18.
Anasema,
Anasema
naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Yeye ndiye mzaliwa wa ngapi? Wa viumbe wangapi? Wote.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Maana ya yeye kuzaliwa ni nini? Hiyo lugha nitakuja kueleza hapa baadaye. Yeye, katika yeye vyote viliumbwa,
vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka.
kwamba viko mbinguni, viko juu ya nchi, vinavyoonekana na ambavyo hatuwezi kuviona, ama ni ufalme, usultani, ama enzi,
Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake
vyote viliumbwa kwa njia ya huyo mzaliwa wa kwanza na kwa ajili yake viliumbwa.
na kwa ajili yake, naye amekuwako kabla ya vitu vyote,
Tangu vitu vyote havijakuwako alikuwako.
na vitu vyote hushikamana katika yeye.
Vyote vinashikamana na yeye
Naye ndiye kichwa cha mwili.
ambaye ni nani? Endelea kusoma.
Okay. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa.
Kichwa cha mwili, yaani nani? Cha kanisa.
Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu,
Yeye ndiye mwanzo, katika wafu ni mzaliwa wa kwanza,
ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
atangulie katika yote. Mambo mawili. Moja, katika vyote kuwepo ndiye aliyeanza kuwepo. Mbili, katika vyote vilivyokufa ndiye aliyeanza kufa. Na sikilizeni kile ambacho Mungu anahitaji aelewe, ambacho mimi na wewe tunahitajika tuelewe leo. Mungu anataka tujue hivi, huyu anayekuja duniani anaitwa mzaliwa wa kwanza wa walio hai na waliokufa. Ni wa kwanza katika kuishi na ni wa kwanza katika kufa. Kwa sababu hiyo yeye amejiita katika uumbaji ni mtangulizi wa vyote vilivyo hai, lakini katika kifo anazungumzia juu ya wokovu, ndiye wa kwanza kufa. Nenda kitabu cha Ufunuo sura ya 13, soma na pamoja nami mstari wa 8. Kiini cha uwakili ni yeye huyu anayejiita mzaliwa wa kwanza. Uwakili umejengwa kwake, ndiye anaweza kuturudisha kwenye utii na kwenye upendo. Ni yeye peke yake. Soma pamoja nami Ufunuo 13 mstari wa 8.
Anasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Biblia inasema wote wakao juu ya nchi watamsujudu cha mwana kondoo, wote watamsujudu yule joka. Wale tu ambao jina lao halikuandikwa kwenye kitabu cha kanisa la Waadventista wa Sabato Kirumba, cha uzima cha nani? Cha mwana kondoo aliyechinjwa mwaka wa 31 AD. Tangu kuwekwa misingi ya nini? Maana yake ni nini? Kabla dunia haijaumbwa alikwisha Chinjwa. Na sikilizeni jambo hili la pekee, mpango wa wokovu haukuja kwa sayari ya dunia kama dharura. Mpango wa wokovu uliwekwa kabla ya uumbaji wa dunia hii, na Adamu hajaumbwa. Mungu alishaweka mpango wa wokovu wa ulimwengu. Ndicho anachoeleza, yeye ni wa kwanza kwa waliokufa. Unaweza ukasema ukafikiria kwamba Habili, kwa sababu unapozungumzia habari za Habili unazungumzia habari za Enoch, unazungumzia habari za Elia, unazungumzia habari za Musa na hawa ambao Biblia inawataja waaminifu. Na ukiacha wale ambao hahitaji kama wameenda mbinguni, ukitaja waliokwenda kama kina Enoch, taja wakina Elia, taja wakina Musa, hakuna mwanadamu yeyote ambaye angekwenda mbinguni kabla huyu hajachinjwa. Tangu kuweka misingi ya dunia, mpango mzima wa wokovu ulikwisha kuwekwa kabla mwanadamu hajaumbwa na dhambi haijaingia, na ndio maana wanapata nafasi ya kwenda ingawa hajafanyika mwili bado. Huyu ndiye msingi, ndiye kiini cha uwakili katika mambo mawili. Ni mtangulizi wa wote, vyenye uhai vinashikamana na yeye. Moja, mbili, katika kifo juu ya ukombozi peke yake ndiye wa kwanza kufa kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Katika yeye yako mambo mawili: moja, uumbaji; mbili, ukombozi. Huyo ndiye aliyefanyika mwili, na yeye alipokuja malaika waliambiwa wamsujudie yeye, kwa sababu alikuwako kabla ya vitu vyote. Vyote vilitoka kwake, viliumbwa na yeye, na katika yeye vinashikamana na vinahusu yeye mwenyewe. Waebrania sura ya 12 mstari wa 22 na 23. Waebrania sura ya 12 mstari wa 22 na mstari wa 23. Biblia inasema nini hapo?
Anasema, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni
Inasema, mlima Sayuni
na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi.
aliye hai, naam, Ndiyo.
23.
23.
Mkutano mkuu na kanisa,
Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza
mkutano mkuu na kanisa walioandikwa mbinguni,
walioandikwa mbinguni,
na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika.
ndiyo, Waliokamilika. Biblia inatuambia hata wale ambao wataokolewa mji Sayuni, mlima mtakatifu, wanaitwa hivi, ni kanisa la wazaliwa wangapi? Wa kwanza. Sisi tumezoea sana jina la Kristo na neno la Kiyunani. Kabla Wayunani hawajaishi duniani, mbingu zimemfunua kwa cheo cha mzaliwa wa kwanza. Ukisikia mzaliwa wa kwanza, ndio maana jana niliwaambia hii kauli unayosikia Mungu kwanza, usifikiri imekuja tu hivi. Kauli ya Mungu kwanza haina mantiki yeyote ikiwa hainisaidii mimi na wewe umjue huyu mzaliwa wa kwanza. Kwa nini anaitwa mzaliwa wa kwanza? Anaitwa mzaliwa wa kwanza, ndiye mwenye uhai aliyekuwepo na kwake yeye vyote vikatokea. Anaitwa mzaliwa wa kwanza katika kuokoa. Mpango mzima wa wokovu uko juu yake na uwakili unazunguka juu yake. Hiki ndicho kilicholeta tofauti kati ya Habili na Kaini. Kaini alitoa mazao, Habili akatoa wazaliwa wa kwanza. Nini tafsiri yake? Sasa hapa ni kitu gani kinaeleza? Neno hilo ambalo tunalisoma mzaliwa wa kwanza katika Agano la Kale linaitwa kwa Kiebrania Bekora, ambalo wao Wayunani wanaita prototokos. Haya maneno mawili yanazungumza kitu kimoja hicho hicho, yana maana ya kwamba huyu wa kwanza, huyu anayechukua Kipaumbele huyu ambaye katika yeye vyote. Ndio maana ile Wakolosai ameelezea tafsiri ya neno hilo, katika yeye vyote vimeumbwa na vyote vinashikamana na yeye. Katika yeye, katika waliokufa, yeye ni wa kwanza. Na kwa sababu hiyo ndiye pekee anayeleta kushikamana na watu washikamane na yeye pekee, ndiye atakayewarudisha katika bustani ya Eden kile walichopoteza. Tulipokuwa tunasoma ile Warumi sura ya 5 mstari wa 17, 18, 19, kwa mtu mmoja wote tuliingia katika hali ya kupotea, naam, na adhabu, lakini kwa mmoja alipokuja tukaingia katika kutii kwake, tunaingia katika haki yake wote. Kwa nini ana sifa hiyo? Ndiye tu pekee mzaliwa wa kwanza. Ndio maana ile fungu ambayo tunalo, fungu elekezi, huu ndio uzima wa milele, wakujue nani? Wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa nini Yesu Kristo? Ndipo tu katika Yesu Kristo siri kubwa ya uumbaji na ukombozi iko hapo na inazunguka kwenye uwakili, na tutakuja kuona vizuri kadri tunavyoangalia tafsiri vile Biblia inavyoielezea. Lakini kwa nini Mungu amefanya iwe hivyo? Habili alielewa. Unaposoma alitoa wazaliwa wa kwanza, tafsiri yake ni hii: alikubali mfumo mzima aliouweka Mungu wa uumbaji na ukombozi. Yeye alitambua ni katika huyu anayekuja mimi nimeumbwa, ninashikamana na yeye. Katika huyu anayekuja mimi nitakombolewa. Na kwa utoaji wa kafara alikuwa anakubali nitaokolewa kwa kile atakachokifanya mzaliwa wa kwanza.
Haiwezekani kumpendeza.
Haiwezekani kumpendeza Mungu kwa sababu yeye aaminie,
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
yeye yuko wamtafutao. Rudi mstari wa 4. Rudi mstari wa 4. Pasipo imani hakuna kumpendeza Mungu. Nenda usome mstari wa 4.
Mstari wa 4 anasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Anasema ya kwake ilikuwa ni bora kuliko ya Kaini.
Kwa hiyo kinena,
Kwa hiyo bado anazungumza. Anazungumza nini? Alitoa kwa imani. Ndio jambo la pili. Moja, alitoa wazaliwa walilenga nani wazaliwa wa kwanza? Walilenga Yesu nani? Yesu nani? Kristo. Jambo la pili, alitoa kwa nini? Kwa imani. Kwa nini swali ni muhimu? Pasipo imani hakuna kumpendeza Mungu. Bahati mbaya Kaini hakutoa na kwa sababu hiyo akawa amefanya dhambi. Warumi 14 mstari wa 23. Warumi 14 mstari wa 23. Soma hapo. Kwa nini Mungu anataka tujue chochote kinachotolewa kama dhabihu kilenge mzaliwa wa kwanza. Jambo la pili, iwe ni kwa imani, kwa sababu pasipo imani hakuna kumpendeza Mungu. Soma Warumi 14 mstari wa 23.
anasema, lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia, kwa maana hakula kwa imani.
Nasema aliye na shaka hana hatia, ana hatia. Hakula kwa imani, kwa sababu
Na kila tendo lisilotoka katika imani
kila tendo lisilotokana na imani ni dhambi.
ni dhambi.
Kwa nini iligeuka kuwa dhambi kwa Kaini? Alifanya tendo lisilotoka katika imani. Imani sio hisia.
Maana Paulo anasema katika Warumi 10:17, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la mchungaji Semba. Huja kwa neno la nani? Kwa hiyo anasema chochote kisichotokana na imani. Maana imani ni kwamba hicho unachokifanya sio neno la Kristo, kinageuka inakuwa dhambi. Mara nyingi watu huwa wanauliza, wanasema hivi, nikifanya hivi ni dhambi? Nadhani kuna haja ya kujiuliza vizuri. Chochote kinachofanywa na mwanadamu kisichotokana na alichosema Mungu ni dhambi. Ndani ya juma hili endelea kuhudhuria. Mungu ana mpango wa kutusaidia kuona dhambi za wazi na jeuri kubwa kwa roho ya neema. Na anataka tusaidie hivyo ili tuweze kuona fursa ya kubadilisha, kwa sababu ikiwa Mungu alikataa alichofanya Kaini na kutoa mazao sadaka kwa Bwana, hata kama nitaiita ni sadaka, kama haikutokana na imani, ugeuka na kuwa dhambi. Chochote kikifanyika na hakimuhusu mzaliwa wa kwanza, hakimuhusu huyo ambaye kwake vyote vimeshikamana yeye, inageuka inakuwa dhambi kwa anayetoa. Tutakapofika tutakuja kuona vizuri kila ambacho mwanadamu anafanya katika ibada, kama hakikutokana na hicho, kinageuka kuwa dhambi. Kama alifanya kwa Kaini, anafanya hivyo mpaka leo. Kwa nini alikataliwa? Hakufanya kwa imani. Angelifanya kwa imani, angeleta wazaliwa wa kwanza, na kwa kuwa alipuuzia, kiligeuka ikawa dhambi. Yohana 15 mstari wa 23. Yohana 15 na mstari wa 23. Soma pamoja nami Yohana Injili sura ya 15 na mstari wa 23. Kiini cha uwakili. Soma.
Yeye anichukiaye mimi,
Anichukiaye mimi
humchukia na Baba yangu.
anamchukia na Baba. Yeye anayemchukia Yesu amemchukia nani? Amemchukia Baba. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 23. Yeye anayemchukia Yesu amemchukia Baba pia. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 23. Biblia inasemaje?
Anasema,
Anasema
kila amkanaye mwana
anayemkana Yesu
hanaye Baba, amkirie mwana
hana baba huyo. Anayemkiri mwana
anaye Baba pia.
anaye baba pia. Ukiwa na mwana una baba. Ukimkosa mwana umemkosa na nani? Umemkosa na nani? Yohana sura ya 6 mstari wa 45. Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 45.
Yohana 6:45 anasema, imeandikwa katika manabii,
Anasema imeandikwa katika manabii,
na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
wote watakuwa wamefundishwa na mchungaji Semba. Imeandikwa katika nani? Wote watafundishwa na nani? Msomaji, wakifundishwa wanafanyaje? Soma. Hujaimaliza bado hilo fungu.
Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba
Yeye anayesikia akajifunza kwa Baba, huyo ataenda kwa Yesu.
huja kwangu.
Wote watakuwa wamefundishwa na nani? Nani? Wazo kubwa la mbingu kwamba hatusifundishwe na wanadamu, ila atakayetufundisha awe nani pekee? Na Baba akitufundisha tutaenda kwa mwanaye. Aliye naye mwana anaye Baba, anayemkosa mwana amemkosa na nani?
Na chochote kinachofanyika nje ya hali hiyo ni dhambi. Sikilizeni wapendwa, Kaini ametajwa kuwa wa kwanza katika ibada, ndiye anayetajwa wa kwanza, lakini anaenda kwenye ibada. Ibada gani? Ni ibada inayohusu mzaliwa wa kwanza, inahusu Mungu kwanza, inahusu uwakili. Na hapa sikiliza vizuri, hii ibada haitaji kwa chochote kile. Mtihani wa kwanza baada ya maisha ya bustani ya Edeni, ibada inayotajwa inahusu matoleo, kafara. Ndani ya kafara yako mambo mawili. Bahati mbaya wengi wanaiona kwa upande mmoja pekee, wao wanaona ni sadaka, lakini hawajui ya kwamba yote mawili yako ndani, kwa sababu anazungumzia uumbaji na ukombozi, viko juu ya maisha ya madhabahu. Na kwa sababu hiyo Kaini, leta kafara, mzaliwa wa kwanza. Mimi ninajiuliza hivi, ikiwa Mungu alimkataa Kaini kwa sababu amekuja kumwabudu, lakini anataka aabudu anavyotaka yeye. Bahati mbaya ulimwengu wa leo umejawa na waabuduo wanaotaka Mungu awakubali wanavyotaka wao na sio Mungu. Ibada sio uvumbuzi wa wanadamu, sio akili ya mwanadamu. Mungu hawezi kutupatia ibada na asituambie tufanyeje. Alikuwa wa kwanza kutajwa, lakini alikataliwa. Hakuna alichosema tufanye kinachohusu mwanaye ambacho kikikataliwa halafu mwabuduo akubaliwe. Kanuni ya kwanza ni hii: aliye naye mwana anaye nani? Anayemkataa mwana amemkataa nani? Na sisi sote tutafundishwa na Baba. Tukifundishwa na Baba tunaenda kwa nani? Na atatupeleka hapo mzaliwa wangapi? Wote walio hai na wote waliokufa, katika yeye vyote vimeshikamana, na tunapaswa tutoe mzaliwa wa kwanza. Jambo la pili, chochote kinachohusu utoaji, ninarudia, chochote kinachohusu utoaji, chochote hakihusu jambo lolote lile, kinamhusu mzaliwa wa kwanza. Wote katika jamii za wanadamu, Wahindi kwa Waarabu, kwa Waafrika, kwa Wazungu, kwa Wahindu wale wanaotoka kule Marekani na pengine, wote hao, ibada yote inayohusu kafara si uvumbuzi wa wanadamu. Mwasisi wa kafara ni Mungu, na kafara zote zilihusu mzaliwa wa kwanza, zote zilihusu huyu muumbaji na mkombozi ambaye yeye alichinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Na chochote kinachohusu utoaji, iwe ni zaka, iwe ni sadaka, kama akilingani na sifa yake na tabia yake, hukataliwa na mtoaji hukataliwa. Mungu alikataa yale mazao ya Kaini, hayakuwa machachu, yalikuwa yameiva vizuri kabisa, lakini alikataa. Alikataa kwa sababu ule utoaji haukumuhusu mzaliwa wa kwanza, haukutokana na alichosema. Ulimwengu huu kama kuna vitu vimekosesha na ambavyo tumevidharau na bila kuelewa, tutakuja kuona tunaposogea huko kesho, alifanya hivyo hivyo kwa Kaini na anafanya hata leo, kwamba ninaelewa ama sielewi. Alimkataa Kaini kwa sababu alichokitoa hakikulingana na aliyesema, kilikuwa hakina damu. Unblooded thing, hakikuhusu muumbaji, hakikuhusu Mwokozi. Na mtu asikudanganye, ukiondoa mzaliwa wa kwanza hakuhitajiki zaka, hakuhitajiki sadaka, haihitajiki talanta, havihitaji muda wala vipawa, chochote tunakuja kuangalia. Ukishamwondoa huyo hakuna chochote.
Na chochote kinachotolewa, Biblia inasema alitoa dhabihu zilizo bora, the best of the best, the first things, mzao wa kwanza, vya kwanza alivitoa. Biblia inasema alitoa vitu vya kwanza. Mungu akawa wa kwanza kwake, kwa sababu yeye ni wa kwanza kwa vilivyo hai na ni wa kwanza kwa waliokufa. Chochote kinachohusika, iwe ni huduma anazozifanya kwa Mungu wangu, anataka ziwe the best, nafasi ya kwanza, maana zinamhusu yeye. Kama ni muda uwe wa kwanza, kama ni nguvu za kwanza, kama ni talanta achukue vya kwanza, kama ni mali ya kwanza. Chochote kinachohusu yeye, kinachotolewa na mwanadamu, anataka kiwe cha kwanza, kipaumbele kilicho bora. Hiki ndicho Yesu alisema, huu ndio uzima wa milele, wakikujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma, ana uzima wa milele. Hatuhitaji kujua habari za Freemason, hatuhitaji kujua habari za shetani. Yesu alisema wakujue wewe, wakishakujua wana uzima wa milele. Kwa hivyo huduma zote zinazohusu uwakili zinazunguka hapo. Kiini chake ni Kristo, haki ya ulimwengu pekee ndiye atakayeturudisha. Anachopambana nacho ni kurejesha uaminifu na utii, utegemezi kwa mapenzi ya Mungu. Ndicho alichosema, ukishindwa kuwa mtii, ukashindwa kuwa wakili mwaminifu, nitakuua. Mara nyingi tunalisoma ile fungu ya kwamba utakapokula matunda utakufa hakika. Wewe niwaambie, alichokuwa Mungu anasema ni hivi, utakapokoma kuwa wakili nitakuua. I shall kill you. Mungu hatakuwa na maslahi ya mtu yeyote anayepuuzia. Tutakuja kuangalia licha ya hicho alichokileta Kaini akapuuzia, amepotea milele. Aliye naye mwana anaye baba, anayemchukia mwana amemchukia baba. Wanayejifunza kwa baba watakuja kwa mwana. Pasipo mwana chochote unachokifanya ni dhambi, na dhambi kazi yake ni moja tu, itageuka, itaniua. Hii ndiyo maana ya juma hili, uwakili wenye akili, chochote kinachohusu Yesu. Ndio maana ukisoma Biblia Agano la Kale, kama ni matoleo, waliambiwa wasilete vilemavu kwa sababu yeye ni perfect, excellent. Chochote ukitoa kiwe kamilifu, hakijafikia hapo kitakuwa bomu la kutuua. Mungu alikataa sadaka za Kaini, alimkataa kwa sababu alidharau mpango mzima wa uwakili. Na hii ndiyo kiini cha uwakili. Kuanzia kesho tutakuja kuona hasa kwa nini juma hili litatembea na swala hili, uwakili wenye akili. Leo ilikuwa tu ni kiini. Kila sayari ya dunia hii yote ya malimwengu yanazunguka kwenye huyu mzaliwa wa kwanza. Alipokosea Farao, iligharimu maisha ya wazaliwa wa kwanza wote wa Misri, wote walikufa. Hiki kitaendelea kugharimu. Ilimgharimu Kaini, ikamgharimu Farao, na itagharimu ulimwengu mzima kwa hii jeuri itakayoendelea dhidi ya uwakili wenye akili. Mungu atujalie jioni ya leo tunapoendelea kufungua akili zetu, Mungu atusaidie kuelewa uwakili wenye akili. Ubarikiwe kwa jina la Yesu, amina.